Bosi Yanga atangaza kutumia umafia kushusha mashine mpya. Wakati wanasuka mipango kwa umakini kuboresha kikosi cha Yanga kwa ajili ya msimu 2023-24, bosi mzito wa timu hiyo ameweka wazi atafuata wachezaji popote watakapokuwa. Julai mosi, dirisha la usajili lilifunguliwa rasmi na linatarajiwa kufungwa Agosti 31 mwaka huu, kuendana na taarifa iliyotolewa na Shirikisho la Soka Tanzania TFF, ambayo ilieleza kuwa hakutakuwa na muda wa ziada. Yanga inatajwa kumalizana na Zungrana Mohamed ambaye ni kiungo kutoka ASEC Mimosas, huku ikifanya mazungumzo ya kumwongezea mkataba mshambuliaji Fiston Mayele aliyeibuka mfungaji bora baada ya kutupia mabao 17 msimu 2022-23. Rais wa Yanga Injinia Hersi Said ameweka wazi kuwa wakati wa usajili wataingia sokoni kwa umakini kuwaongeza wachezaji bora watakaoongoza ushindani kwenye timu hiyo kwa mbinu ya kipekee, na nukuu maneno yake: "Inapofika suala la usajili inajulikana namna ambavyo huwa tunafanya kazi na ambacho kinatokea. Tunakuwa tunahitaji mchezaji baada ya kumfuatilia kwa umakini, jina likifika hapa kazi imekwisha. Wanajua shughuli ambazo huwa tunafanya, tumefanikisha usajili wa wachezaji wengi na hizo ni kazi ambazo ninazimudu, hivyo hakuna ambacho kitashindikana, alisema Injinia Hersi Said. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.